E bana, ripoti za YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam. Leo ni mechi ya ligi kuu ya Tanzania Bara, Young African dhidi ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma, mechi ambayo imepigwa katika uwanja wa KMC saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki. Young African tayari wameanza kurejesha ile furaha ambayo wameipoteza kwenye mechi kadhaa ambazo wamezipiga za klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye mechi za ligi kuu. Prince Dube baada ya maombi ameanza kufunga na leo ameondoka na mpira wake, magoli matatu ambayo yamerejesha furaha pale Jangwani. Tunaye afisa habari wa klabu Yanga Ali Shabani Kamwe anazungumza furaha ambayo anayo baada ya kuendelea sasa. Wanasema shughuli tayari imeanza kuwa nzuri zaidi, na hizi ndizo ripoti za leo kutoka Dar es Salaam katika dimba la KMC. Mimi ni Mavala, endelea kuenjoy na endelea kukaa karibu na YPDSI International TV.
Alisema usio mpaka waombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
Kidogo ilipe jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Ukafate nini?
Watakaofunika sema
Ah, tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
Watakaofunika wenzio.
Ali leo tumeona
Lakini uzuri Dube akupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake. Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, jumu, soksi na jezi. Tatizo lilikuwa kubwa zaidi yeye. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kaombewa akamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndio mwendelezo. Tayari goli la nne hili. Niliwaambia top scorer goli ngapi kwa ligi? Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
bado Pengine zitarudi zote.
7 watu bakia ngapi? Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince.
Prince Mpumelelo Dube.
Wataeleza
Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki.
Wanaangalia mazoezi
Nimeona wanatangaza mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa.
kwenye nyumba mpya.
Tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy. Mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga?
Mwanga wa Mungu sijua. Machoni kama watu taa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii.
Leo tumeona
Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo. Kwa huu ni mwendelezo.
Waliomba jana leo mpoteze dua zetu kesho.
Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
Ataondoka yeye.
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa, sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri. Huko tu Yanga Complex. Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Tunakuwa Yanga Complex. Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu elewi. Sio, unajua makosa yanatokea leo walofanya Komeni Abaka. Watu ambao wanajua mpira.
Malaika.
Kwa makosa yanatokea. Lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tumepitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Urejeo wa Kibwana.